Kutushikilia kwa kipindi hicho. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono wako hivi na unisalimie kwa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu ametupea, na ninashukuru sana kwa wewe ambao umeingia katika madhabahu, kwa sababu wewe ndiye Mungu alikuwa amepanga kwamba utakuja umwabudu na umuinue. Asante kwa wale pia ambao wako nyumbani katika mitandao za kijamii kwa kukubali kusikiza mahubiri yetu. Kuna watu maelfu na maelfu wanatazama mahubiri hii baada ya ibada. Tukishamaliza tunaiweka kwa internet na inaingia YouTube. Kwa hivyo sio sisi pekee yetu tunapokea hili neno, ni wengi, na ni vyema zaidi kwa sababu maandiko yanasema tuhubiri Injili dunia nzima, na Mungu alishatupea nafasi hiyo kuhubiri kupitia mitandao ya kijamii na Injili inaenda mbali zaidi. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu, nitasema namna gani? Unaweza challenge Mungu namna gani kwa maisha yako? Unajua Mungu watu wa ni vigumu kidogo kuchallenge Mungu. Lakini leo ninataka nikuibie siri kwamba kuna watu waliwahi weza kuchallenge Mungu, lakini wale watu hawakumchallenge Mungu tu hivi hivi tu, na hata sio wao waliomchallenge Mungu, kwa sababu kuchallenge Mungu ni kitu ngumu sana. Kama saizi Mungu akwambie utakufa, itakuwa vigumu sana kumwambia hautakufa, kwa sababu yeye ndiyo mwenye uhai. Wewe ni kakitu kama wewe ni kama kachawa, kakitu kadogo sana mbele yake. Yaani wewe ni kitu yenye ni kama kitu yenye tu hakuna. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu moja tu ambayo inaweza challenge Mungu, ama unaweza challenge Mungu nacho. Na hicho kitu ni kazi ambayo umewahi fanyia Mungu, kitu chenye umewahi tendea Mungu. Hicho tu ndicho kitu ambacho unaweza challenge Mungu nacho. Bwana asifiwe. Mungu huwa anapima ni nini hicho, ama malaika wanaamua, wanakuja baada ya kitu kimetolewa order na Mungu, wanakuja wanaangalia kilio chako ama sababu yako ya kutaka kuchallenge Mungu. Je, kuna kitu ambacho kinatosha? Kuna uzito, kuna kitu ambacho, kuna mzigo ikishikwa ikitingizwa hivi inasikika kweli unafaa challenge yako ifanye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hizi kwa kiwanja hizi za mpira, kitambo ilikuwa challenge kidogo kwa sababu penalty ikipatikana wengine walikuwa wanapinga kwamba yaweza kuwa si ya ukweli. Lakini siku hizi teknolojia imekuwa juu zaidi. Hao watu wako na screen. Referee anatokaga kwa kiwanja mbio, anaenda mahali kando, anaenda anaangalia ka screen fulani. Anaangalia, anapanua vizuri, anaangalia vizuri, anaseti vizuri, anaona, anaangalia, anapata kweli kabisa huyu jamaa alikuwa amegonga huyo mtu, alikuwa amemkanyaga mguu. Unapata imesemekana sasa hiyo ni lazima ifanywe penalty. Mpende msipende. Anakujaga kama ameharibika sana na filimbi, akiwa amekasirika sana. Anasema kitu iko, kitu iko. Watu wanashangaa. Sasa kwa Mungu pia kuna challenge kama hiyo, ambapo matendo yako ambayo unayatenda. Kuna mtu mmoja ananifurahisha katika maandiko. Mungu akatuma mtumishi wake akamwambia, enda ambie yule jamaa lazima atakufa. Na ajipange haraka haraka kwa sababu hakai, ataondoka ulimwenguni sasa. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Hezekia. Yes, Hezekia. Ni kweli? Mwenye alikuja kuleta ripoti. Akaambiwa Hezekia, jipanga kwa sababu unaenda kukufa sasa. Panga watu wako, anza kugawa mali yako, ama anza kuambia nani na nani unataka waangalie mali zako. Anza kusema nani unataka kuwa mkubwa wa mali zako ili mali zako zisipotelee. Lakini Hezekia aliposikia yale maneno haikumfurahisha. Na kwa sababu alijua mwenye amesema ni yule ambaye yuko na nguvu sana, ni mtu mwenye kubishana na yeye ni vigumu, alirudi kwa ukuta. Sasa ni kwa ile screen. Yenye siku hizi tunawaona venye wanakimbia wale marefari. Akaenda kwa ile screen. Akaambia Mungu, hata wewe naye angalia. Angalia, kulikuwa na mama yatima hapa nikamsaidia. Kulikuwa na mtoto mwenye hakukuwa anapata masomo, mimi mwenyewe nikatoa fedha zangu akaenda akasoma. Kulikuwa na mtu alikuwa anaenda kulala njaa, ni siku hiyo nika make sure nimempatia ya kufanya kule hiyo wiki yote. Alafu nataka kuniondoa. Mungu angalia. Malaika walipokuja wakatingiza ile mzigo ya mambo zenye alikuwa anasema, zile vitu zenye alikuwa anasema, wakapata ni ukweli kuna kitu.
Kubali ama ukatae, yule yule aliyekuwa ametumwa kwamba amwambie atakufa, alinenewa hata hakuwa amefika penye alikuwa anaenda, akiwa tu kwa barabara. Akaambiwa, hebu enda uambie huyo mzae, nimefikiria jambo lingine, kazi yake imepimwa, nimetingiza, imetingizwa na imesikika, ni ukweli kuna kitu. Huyo mtu anafaa apewe nafasi nyingine. Kwa hivyo ni kitu gani kimechallenge Mungu hapo? Ni kitu ambacho yule mtu ambaye aliwahi fanya. Ni kweli ama si kweli? Ni kitu ambacho yule mtu alikuwa amewahi fanya, lakini kama hapangekuwa, are you sure huyo mtu angebaki? Hangebaki, lazima angeaga dunia. Sasa nataka ujifunze kitu moja, wewe mteule wa hema la maombi. Ukiwa katika hata madhabahu haya kwa saizi, wakati unaona sisi ni kanisa ndogo sana, hadi tutakapokuwa hata wakubwa zaidi ama kanisa kubwa zaidi, nataka ujifunze kitu moja. Hebu zoea kufanya kazi nzuri. Zoea kufanya kazi nzuri ndani ya nyumba ya Mungu kwa maisha yako yote, ukue wewe mbele za Mungu. Kuna kitu unaweza simamisha, kuna kitu unaweza peana watingize, wasikie kweli kuna kitu ambacho kinafaa kifanye chenye ulikuwa unaomba kupatiwe. Bwana asifiwe. Fanya kazi nzuri, usikuwe wale watu wa kusema sasa hata nikifanya nitafaidika na nini? No. Kuna mambo mengine itakutetea mambo yenyewe, kazi yako yenyewe, kuna mahali itafika, hiyo ndio itakusimamia. Shughuli zako zenye unafanya katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri sana kujizoesha hata kwa nyumba ya Mungu, kujikeep busy. Nafurahia sana kwa sababu hekalu la hema la maombi watu wengi naona kila mtu amejifix, kila mtu kuna mahali yako penye anafanya kazi. Mwangi ni mkubwa wa nayuzi na pia anatuangalia hizi vyombo ku make sure zinaongea vizuri na mambo iko sawa upande wa mitambo, ku make sure zimefika kanisani. Hiyo ni kazi. Hiyo vitu zisipoletwa hivyo venye Mwangi anakimbiaga huko chini kukuja kuzileta, utapata kwa kanisa hakuna vyombo. Kukikosa mtu wa kuoperate. Hebu ona siku hizi venye tuko na mtambo kubwa hapa, uniambia ati mimi ndio nahubiri, mimi bado ndio na operate, tunaonekana ni kama tumechanganyikiwa. Lakini sasa yeye amesimama pale, ameshikilia hiyo kazi. Brian ako hapa kwa keyboard, anashikilia upande wa keyboard ya muziki, ana make sure mambo yote iko sawa, upande wa uimbaji. Amen. Mambo inaendelea. Haya, hapa tunaona kuna maintercessor kina Waithera, kina Nyambura, kina Evelyn wako hapa wameshikilia upande wa prayer. Kuna watu unapata wanajitolea. Kama kuna dada alileta bahasha, nikamwambia aliweka kitita kisiyoweza kuhitajika katika bahasha yake. Hiyo bado ni kujaribu kufanya kukuwe na kitu, kwa sababu wakati utakapotaka Mungu akutendee kitu, ama pengine utakuwa kwa jambo nzito, maombi yako haitafika tu hivi. Yule Hezekia kama hangekuwa na jambo la kusimamisha, sikudanganye, Hezekia angekufa. Hebu jizoeshe. Hebu jizoeshe kufanyaga kitu kwa nyumba ya Mungu. Mimi niliwahi jifunza mambo mengi sana. Hata kama ule dada venye alifanya ile siku akaleta hiyo, ni vitu nimewahi fanya na ninajua iko na mazao. Ninajua Mungu kuna mahali atakukumbuka. Wakati unamfanyia Mungu kazi unasimama unasema wacha kazi kama ya Sunday school sitawahi kubali wakuage hawana muda wa kumfunza. Hiyo ni kujitolea. Unajitolea kwa kazi ya Mungu kwa mambo tofauti tofauti, kwa matoleo yako. Kuna dada ananifurahisha sana katika maandiko anaitwa Dorcas. Yule tu dada mzigo yake ilitingizwa na malaika hivi kama amekufa. Kwanza huyo alikuwa ameshakufa. Imagine guy, kumbe hata inaweza kufufua. Imagine kitendo chako chenye unatendaga kizuri, wewe unadhania ulitenda hivyo na ikasaulika, mpaka kama umekufa kinaweza kukutetea. Kinaweza kukutetea. Dorcas alikuwa tayari ameshakufa. Lakini zile vitu zenye alikuwa amefanya, wamama waliposikia habari kwamba Dorcas mwenye alikuwa anawashonea sweta na tuvitu tuzuri tuzuri twa kuvalisha watoto wao, wakati waliposikia hivyo wakasema hapana, no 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 no. Dorcas, mbona Dorcas yakufe? Mbona ikuwe ni yeye? Mbona sio mtu mwingine amekufa? Ikuwe ni Dorcas. Wakaanza kulalamika. Venye ripoti ya kukufa kwake ilianza kufikia watu, kila mtu akawa ni kulalamika na lalamika. Walipolalamika malaika mbinguni wakashindwa, ni nini inaendelea? Mungu akashindwa, ni nini kunaendelea Bwana duniani? Unajua mnadhaniaga Mungu asikiagi kilio ya hapa duniani, anasikiaga vizuri sana. Kinamfikiaga vizuri sana. Akasikia kilio akashangaa, ni nini inaendelea duniani? Kwani nini imetendeka? Ndio malaika wakamletea ripoti wakamwambia, ni dada fulani alikuwa anaitwa Dorcas, umemchukua na kumbe yeye ndiye alikuwa anawashonea masweta huko na kila kitu. Mungu akauliza ati nini? Hebu endeni muangalie hiyo vitu kama ni kweli zilikuwa zinashonwa. Malaika akateremka bio bio, kukuja akatingiza kikapu. Kutingiza kikapu akapata ni kweli yule mama alikuwa amefanya kazi. Alikuwa amehudumia Mungu ya kutosha. Malaika wakapeleka ripoti, wakarudi kwa mkubwa wakamwambia, Sir God, hakika Dorcas kazi yake ni mzito, inasikika, kuna kitu ndani. Ni kweli.
Mungu aliposikia hivyo, Mungu anaweza kubishana. Imagine hiyo tu ndio challenge yenye unaweza challenge Mungu nayo. Mungu akapeana nafasi nyingine ya yule dada afufuke. Mtumishi wa Mungu akaenda mpaka kwa ile nyumba ya yule dada aliposikia ripoti. Mtumishi wa Mungu tu kama wewe tu. Akaenda tu. Alipopata watu wakilia akawauliza ni nini mbaya? Akamwambia hapana, Dorcas amekufa, na Dorcas alikuwa anatushonea sweta, mashuka za wamama, watoto wadogo hawakuwa wanasikia baridi, yeye alikuwa anatutengeneza tusweta tuzuri twa watoto. Mtumishi wa Mungu alipoona wale watu venye wamelia, akaamua, hata yeye alidhania hata ni yeye ni nguvu zake, sio nguvu zake zilifanya Dorcas afufuke. Yeye tu alitumika tu kama chombo, akaenda akaingia katika ile nyumba. Sasa alipoenda akaangalia watu pale nje. Akachungulia kwa dirisha akaona venye watu wamelia, venye wanasikia roho vibaya. Akaangalia Dorcas. Naye akaangalia tu Mungu, akaambia tu Mungu, sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya hawa watu, kwa sababu ya hii kazi yenye amefanya. Si umpe tu nafasi nyingine basi. Si hata mimi sasa, kazi yenye amefanya peke yake. Watu kilio chenye wanalia hawalii kilio cha kawaida. Kwa mara ya kwanza kukawa na mgomo ya mtu mwenye amekufa. Mara mingi kwa government ama kwa mambo ya hapa duniani tunaona mtu anagomo must go. Lakini yule, hebu imagine mgomo yake ilikuwa Dorcas must come. Umeisikia maajabu ya dunia? Dorcas must come. Wewe hapa duniani umeisikia mtu akiambiwa ati must come? Wengi inakuwa ni must. Hakuna mkutano hata moja, hata ile ya watu wa shule ya inaitwa sijui chama gani ya shule inakuwa ni must go yote. Kwa mara ya kwanza duniani kukawa na mgomo ambayo ilikuwa inasema Dorcas must come. Na kubali ama ukatae, kwa sababu ya kazi ambayo ilitingizwa ikasikika kuna kitu, Dorcas alirejea. Alirejea kitu ambacho kiliajabisha wengi. Na hapo ndipo nimekuambia wakati uko katika nyumba ya Mungu, hata kama hapa katika hekalu la hema la maombi, hebu jikeep busy kufanya kazi ya Mungu. Mwangi, kazi yenye unafanya sio ya bure. Hata kama sikuji nikulipe, direct nikwambia ishika hii ni ya kukulipa. Usidhani hiyo kazi ni ya bure. Na hata usipende sana kulipwa. Hebu kuwa kama mimi. Mimi najua mimi sipendi kulipa lipo wakati nafanya kazi ya Mungu sana. Kwanza kazi ya Mungu. Sipendi. Mimi nimewahi kataa sana hata wakati nilikuwa napiga hizi vyombo. Sio mara moja nimewahi ambiwa na kanisa nilipangwe nikakataa. Kaambia hapana. Kama ni kazi ya Mungu mimi nafanya kazi ya Mungu, sio kulipwa. Kama ni kulipwa labda afadhali hata uniambie uniandika kazi unilipange mshahara, lakini sio kwa kazi ya Mungu. Sipendi. Sipendi. Kwa nini? Kwa sababu hii kazi siifanyi kwa sababu ya nipate mshahara. Hii ya Mungu ninaifanya kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu ninajua kuna kitu ninatengeneza kwa Mungu. Niliwahi kataa, sio nikudanganye. Kuna mtumishi hata mmoja hata hapa Tony ataweza kukwambia. Alikuja akiwa mgeni sana akaniambia, Sami, nilikuwa hoka hoka siku hiyo, nilikuwa nauza tu vitabu. Akanitime, sijui nani alimwambia kwamba anajua kupiga keyboard. Akanitime akaniambia, Sami, naambiwa kwamba unaweza kuwa mchezaji keyboard mzuri. Naomba ukuwe ukikuja lunch hour ukuwe ukinipigia keyboard. Niko na kanisa hapa Associate View Hotel, siku hiyo kanisa ilikuwa hapo juu. Nitakupatia kaka kitu bwana Sami, nitakupatia kaka kitu at least. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimesikia kilio chako, lakini mimi kukuja nitakuja, sitakataa kwa sababu ni lunch time, ni 1 hour, lakini kunilipa ni no. Kunilipa nimekataa, nitakuwa nikikuja free of charge, nitakuwa nikikuchezea keyboard hiyo masaa. Baada ya hiyo 1 hour ninarudi kwa kazi yangu ya hoka, nenda nafanya kazi yangu, mimi nitapata tu pesa twangu tudogo tenye napata pale kwa hoka, nitaridhika. Nikakataa, imagine. Kwa nini nikakataa? Si ati ni kwamba ni pesa nilikuwa napenda. Unasikia kwanza nilikuwa hoka. Nilikuwa kama mtu chora chora, nilikuwa nauza kalamu, pencil zile za mbao mbao. Nilikuwa nauza kwa mabasi. Pencil na kalamu ka Hello na ka kitabu kalikuwa kanaitwa Hello Children na kingine kalikuwa kanaitwa Translation. Siku hizi hata hiyo kitabu kanaitwa Translation, nenda stage siku moja utakaona Translation. Kama andiko Translation English to Kiswahili. Nilikuwa nauza kwa kitabu. Hebu imagine. Lakini nilikataa kwa sababu nilijua siri moja. Wacha nitengeneze kikapu yangu ikuwe mzito ili siku moja Mungu akitingiza sikie kuna kitu. Kuna kitu. Bwana asifiwe. Wakati unamtumikia Mungu, wewe jua ni kitu, ni kikapu yako unatengeneza ikuwe nzito. Kuna siku utakuja kukulia kama kosi, my friend. Bwana asifiwe. Hicho kitendo chenye unafanya kuna siku kitakuokoa mpaka kama umekufa. Yaweza kuwa ni mambo zako zitakuwa zimekufa zote, lakini kwa sababu ya matendo mazuri umeifanya hata kwa madhabahu haya, kujitolea kwa hali na mali yako, Mungu akumbuke tu kitendo umeitenda. Aseme kama hukudharau hekalu la hema la maombi wakati ilikuwa kanisa ndogo sana, ulikuwa unajitolea kwa pesa zako, kwa kazi yako wewe mwenyewe, kujitolea kabisa, kujitolea masaa yako kwa sababu ya hii kazi ya hekalu la hema la maombi. Mungu aseme huyu mtu hata kama mambo zake zimekufa nitazifufua, kwa sababu kuna kitu nikitingiza ninasikia kuna jambo. Bwana asifiwe. Tusikie watu wa kujiinua. Tusikie watu wa kujiinua ati kwamba ati sasa kwa sababu Mungu amekubariki saizi na gari ama amekupea kitu, tuseme for example kama Mwangi ako na kipikipiki hapo, kuna wakati ilikuwa ni ya kukomboa, siku hizi ni yake binafsi.
Siku hizi ako baka na extra ingine, baka sasa anatafuta mtu afanyie kazi. Sasa ako baka na extra. Unajua kwa Mungu tunapewa na baka inamwagika. Unapewa na unapewa zaidi. Sasa kwa unaona juzi ni juzi tu ulikuwa wewe ni wa kukomboa pikipiki. Sasa yuko na pikipiki yako na tena bado uko na extra ingine mpaka hata ina mtu wa kuendesha. Hebu ona Mungu venye anabarikingi mtu. Unaona sasa? Nataka kuambia hata kama umepewa kazi, kitu kama hiyo baraka, aidha ni gari umepewa ama ni plot umepewa, umepewa nyumba mzuri. Wacha kuringia kazi ya Mungu. Kuwa mnyenyekevu Bwana. Kuwa mnyenyekevu. Ukikuja hapa upate hakuna praise and worship na uko na talent, uko na kipawa cha uimbaji. Wacha kujifanya sasa juu ulinunua plot na ukajenga nyumba ya bei kali, sasa hatuwezi kuja kusimama hapa na praise and worship wengine. Hiyo ni ujinga Bwana. Hiyo itakuwa ni ujinga wa hali ya juu, kwa sababu kikapu chako sasa itakuwa iko empty. Bwana asifiwe. Kuna mnyama ananifurahisha sana anaitwa nungu nungu. Nungu nungu sijui kama ni mnyama mwenye anakuwa na mishale huyo. Ni yule wa mishale, yule mnyama wa mishale huyo. Ndio anaitwa nungu nungu. Nungu nungu ni mnyama ambayo ni hatari sana kwa upande wa kurusha mishale. Lakini kubali ama ukatae, wakati inatakikana uzao yao iendelee, kwa sababu lazima iendelee, yeye huwa anaralisha hiyo mishale. Kwa sababu akianza iamusha uzao ya nungu nungu iweze endelea. Kwa hivyo inabidingi ananyenyekea na analalisha hiyo mikuki ili maisha ya watoto wa nini wakuje duniani. Sasa wewe shida yako ni kwamba mishale yako unataka tu ikae hivi. Utaendelea siku gani? Hiyo nungunungu siku zote maisha yao. Kuna wakati anakuwa na mimba na anazaa, unaweza jiuliza anakuwa amepatikana namna gani kwamba ako na mimba, iliwezekanaje? Ni kunyenyekea na kulalisha zile mishale ili uzao iendelee. Hebu ambia huyo mwenzako, nungunungu wewe, hebu lalisha mishale ili uzao iendelee. Mwambie tena, bwana mishale, mwambie nungunungu wewe. Mwambie lalisha mishale ili uzao iendelee. Amen. Unajua tusiponyenyekea my friend, vitu zingine tunataka hatutawahi pata. Tutaishi na shida sana. Bwana asifiwe. Unaweza pata hata mtu hata saizi upate tumesema na wandugu wote wabaki katika masaa ya saa 8 tunataka kuongea mambo mawili matatu. Alafu unapata wadugu kadhaa wanabaki, unapata kuna wengine anaenda. Unashangaa kwani huyu jamaa sio ndugu? Kwani huyu jamaa sio ndugu? Kwani ni dada amevaa longi? Hii jamani kama asichezea hata unaweza fanya uogope kumuona na bibi yako, unasema huyu jamaa tukisema wadugu wabaki, yeye abaki, ni kumaanisha yeye ni mdada mwenye amevaa longi. Huyu ni mtu anafaa angaliwe vizuri. Unaweza fanya tuogope. Bwana, kama tumesema wandugu wabaki, baki, kubali kubaki hata wewe. Kwa sababu wakati unakosa kubaki unaleta hatari, unasababisha tushangae na wewe sana. Ama dada, unapata wadada wameamua wabaki kanisani. Unapata wewe ni mdada lakini umechomoka. Umeenda. Wewe unadhania tutafikiria nini wakati wewe ni dada umeenda na wengine waliamua wabaki kanisani. Wewe ni kwenda unaenda. Tutakufikiria aje? Si tutaona yuko sawa? Tukue wanyenyekevu. Ambie mwenzako Bwana, kuwa mnyenyekevu na ufanyie Mungu kazi ambayo itakuwa na uzito. Amen. Kuna mfalme mmoja alisimama akona amekuwa pro sana, alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Akasimama na akakuwa mtu mkubwa. Akasimama kwa nini hivi, kwa kiketi yake cha ufalme, akaangalia vizuri. Alipoangalia akaona ufalme wake venye ni mkuu, akaanza kusema, ai, ni mimi ninaongozaga hii dunia. Yaani mimi ndio kusema. Yaani hii yote mpaka hii nyumba ni mimi nilijenga. Kweli mimi ni mtu wa nguvu. Akajipea sifa. Akajipea sifa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe akaona ni mtu wa ajabu sana. Nakwambia wakati Mungu alipomwangalia na akaona tabia yenye amefanya, alimchukia sana. Unajua alimwambia namna gani? Alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Akamwambia hivi, Nebukadnezar, unaona hivyo venye umejiangalia ukiwa mtu wa maana, mimi nimekuangalia nikaona ukiwa bure kuliko bure. Hebu imagine. Yaani Mungu alipomwangalia yeye alijiona akiwa mtu wa ajabu sana, lakini Mungu alipomwangalia hivi alimwambia Nebukadnezar, unaona hivyo venye umejiona na ukajiona ukiwa mtu mwenye uko juu sana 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 sana. Mimi nimekuangalia nikaona ukiwa bure, hebu sema kuliko bure. Hebu niambie hivyo nikuambia namna gani? Si nikwambie vibaya. Na ukubali ama ukatae, Mungu akamwambia na ufalme wako umekwisha. Hapo ndipo unasikia paliandikwa mene mene, ufalme wako umekwisha. Hivyo ndivyo watu wa kujiinua wanaishi. Yaani unaweza tolewa juu zaidi, uteremshwe kwa siku moja. Hebu imagine mtu ukiambiwa wewe sasa ni bure kuliko bure. Yaani ni kama sasa ratili ya kupima nyama iwekwe hapa, ile kwanza ya kuwekelea mawe. Unajua ile ratili nikiwapea sample na ile ratili ya kitabu ndio mzuri. Inawekelewa kwa mawe upande hii, tuseme kama ni kilo moja ulikuwa unataka, inawekelewa mawe upande hii.
Upande mwingine inawekelewa nyama. Sasa nyama ndio inafaa inue hii mawe. Sasa hivi imagine ukiamua wewe ni bure kuliko bure, inamaanisha hapa pa mawe hapajawekelewa chochote na nyama umewekwa, wewe ndio nyama, sasa umewekwa nyama. Alafu upate hii side yenye haijawekelewa mawe ya kufanya iinue, upate sasa hiyo side ndio inainuliwa sasa. Upate nyama inainuliwa, upande ya bure ndio inakuinua. Sasa hiyo ndio bure kuliko, yaani upande yenye haina mawe inakuinua wewe, inafanya sasa ukue wewe ni kama huyu kukua. Huyuko. Hivyo ndivyo kujiinua. Unapojiinua ama unapojiona sana mpaka uone Mungu sio kitu, ama uone kazi ya Mungu sio kitu, hivyo ndivyo Mungu anaweza kukuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tujizoeshe kunyenyekea na kufanyia Mungu kazi kwa nguvu zaidi. Amen. Kuna maandiko hapa nataka tusome kama sijaenda sana. Wafalme wa Pili 4, tuanzie mstari wa 8. Sitaki nimalize hii baada alafu seme huu naye mchungaji naye aliongea lakini hakusoma Biblia. Unajua kuna watu wenye wanakuwa na shida mpaka Bible isome ndio amini alikuwa kanisa. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 inasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Ati kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mama, hebu imagine, maandiko inasema yule mama alikuwa mama mwenye sifa. Yaani alikuwa mama mwenye cheo. Kukawa kuna jamaa anapita pita pale. Alipokuwa akipita pita pale, yule mama hata akiwa na cheo chenye alikuwa nacho, akajua siri moja. Cheo ako nacho, lakini kuna kitu hana. Hebu sikiza hapa. Akajua kuna kitu hana. Hana uzito ya vitu zenye ametenda mazuri kwa Mungu. Hana mambo mazuri zenye ametendea Mungu. Wafalme wa Pili 4, tunaanzia tu hapo mstari wa 8. Yule mama mwenye cheo, hiyo ina maana kwamba hata unaweza kuwa wewe ni tajiri saizi sana, lakini mbele za Mungu, Mungu akikuangalia hivi, hauna kitu kizito chenye unaweza simamisha mbele za Mungu, Mungu akuone. Kwa hivyo hii mambo yenye tunaongelea sio ya mtu mwenye ni masikini peke yake na sio ya mtu mwenye ni tajiri peke yake. Hii ni mambo yetu sisi wote. Na that's why tukiingia katika ufalme wa Mungu inafaa tunanyenyekea sisi wote. Kama ni kazi, kama ni Sunday school unafaa usomeshe, haijalishi kama ni Prado umesimamisha hapa nje. Wewe enda somesha Sunday school bwana, wacha mchezo yako hiyo. Bwana asifiwe. Haijalishi nyumba yako ni ya kifahari kiwango gani. Kama hapa panafaa mtu wa kuongoza ibada, unafaa ukuje usimame hapa ongoza ibada bwana, wacha kuturingia. Hii mali yako na vitu zako Mungu hatambui. Kuna kitu Mungu atatambua, kutengeneza mambo yako ikuwe mzito yenye malaika wakitingiza wanaweza ona kuna kitu unafanya. Yule mama akagundua kwamba yeye alikuwa na cheo, alikuwa mtu mkubwa. Ukiona hivyo, ukiweza chunguza sasa kulingana, ukisikia Biblia ikisema mtu mwenye alikuwa na cheo, sio mtu hivi hivi venye unafikiria, ni mtu mwenye alikuwa strong. Pengine alikuwa mtu kama governor ama bibi ya governor. Na sana sana kwanza maandiko inasema yeye mwenyewe alikuwa mtu mwenye cheo. Kwa hivyo alikuwa tuseme mtu kama governor. Imagine governor mzima akakuwa akiona kuna mzee anapitaka hapo kila siku. Ai, akakumbuka yeye kwa upande wa Mungu hajaitengeneza kitu mzito enye Mungu anaweza ambia Mungu na Mungu asikie. Akanyenyekea. Akamwangalia hivi akasema mtu naye amepita sana. Siku moja akaambia mume wake ama bwana yake, hapa kuna mzee fulani anapita pitanga, na huyo mzee nimemwangalia naona ni kama ni mtumishi wa Mungu. Nataka tumkaribishe hata akuje akulage chakula hapa. Awache tu kupitaka tu tunawacha anapita. Na wakafanya vile. Wakamtegea sasa zile alikuwa anapita, akaita yule mzee. Akamwambia mzee, kuja bwana tukule pamoja. Kuja tukule pamoja. Na yule mzee akakubali. Yule mzee I think alikuwa ni Elisha, sijui ni Elisha ama ni Elisha, kulikuwa na Elisha na Elijah. One of them hapo hivyo. Ikawa I think alikuwa ni Elijah kwa sababu Elisha akaitwa, alikuwa tu mzee wa kawaida. Tunajua watumishi wa Mungu si ati mtu anawekanga kitu hapa hivi yeye ni mtumishi. Ni umwangalie tu wewe. Huyo mama tu akamhurumia yule mzee, akaona huyu mzee anapitaka hapa na pengine ako na njaa. Wacha tumpeleke chakula. Wacha tumpeleke lunch, wakati anapita akienda penye anaenda akuage amekula. Akamkaribisha, njoo tukule pamoja.
Alipomkaribisha yule mzee naye akakubali na akakuja akaingia, na akawa imekuwa tabia. Ukisoma ile maandiko ukiendelea pale 9 inasema yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Alafu 10 inasema hivi, na kuomba tumfanyie chumba kidogo zaidi ya ile kumpea chakula. Ikafika mahali yule mama akaona wamempea chakula kwa siku mingi akipita hapo. Yule mama akaambia bwana yake, hebu ona mama mnyenyekevu, mama mwenye cheo, lakini amejua kitu moja, bila kutengeneza kitu kizito kwa ufalme wa Mungu ambacho ni kitendo kizuri, anajua yeye bado ni bure mbele za Mungu. Akaambia mume wake, huyu mzee kwa sababu amekuwa akipita hapa na tumekuwa tukimpea chakula, si tumjengee kanyumba ka ghorofa hapa, wakati mwingine akipita badala ya chakula peke yake pia tumpa mahali pa kupumzikia. Haya, na wakawa serious wote, wote ni kama pia na bwana yake pia walikuwa watu wazuri. Tukiongea tu kweli, walikuwa tu watu wazuri. Imagine naye bwana yake pia akaagree, wakaambiana wache yenyewe tumtengenezee kanyumba ka ghorofa hapo hivyo, akuwa akikuja analala hapo. Akikula lunch akisikia saa zingine amechoka hataki kuenda, alalange hapo. Na wakawa na plani, na ile plani wakaitimiza. Wakamjengea yule mtumishi wa Mungu. Siku moja akikula lunch akaambiwa, hata tulikujengea kanyumba hapa. Mtumishi ukikuja wewe lalanga hapo. Haya, na mzee hakukuwa na mchezo, kumbe ni ukweli alikuwa anachoka, akawa akilala hapo saa zingine wakati anapita pita hiyo njia. Bila kukusukuma sana, yule mama kuna mambo ilimtendekea baadaye. Kwa sababu yule mtumishi si ati alikuwa anaishi huko kwa hiyo mama, yeye alikuwa anaendelea na kazi ya Mungu kama kawaida. Yeye alikuwa anaendelea kuzunguka akihubiri Injili na kuendelesha imani ya kwamba Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Siku moja yule mama, wakati yule mtumishi wa Mungu alipokuja huko, alifurahishwa na yule mama sana na akamuuliza, mama, hebu huyo mtoto atulizwe kidogo. Huyo mtoto atulizwe kidogo. Yule mama, yule mzee akakuja akauliza wakiwa na mtumishi wake, akauliza huyu mtumishi wake, huyu mama ni nini tunaweza mpea? Na wakauliza huyu mama, mama, nini unaweza taka tukupee? Walipoangalia angalia hivi wakiwa na huyu mtumishi wake, wakaona ni kama huko wamewahi kuja mara nyingi lakini hawajaiona mtoto kwa hiyo nyumba. Ni watu wazuri, wako na cheo, wamebarikiwa, lakini waligundua kuna kitu moja hakuna. Yule mtumishi wa Mungu, mdogo wake sasa yeye akamwambia, hapa tumekuja mara kadhaa na mimi sijaiona mtoto kwa hii nyumba. Haya, akamuuliza ni ukweli hakuna mtoto? Na yenyewe hata mtumishi wa Mungu akasema na yenyewe sijaiona katoto huku. Sasa yule mama kwa sababu alikuwa ameshindwa chenye ataomba, huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, kwa mwaka siku kama hii ya leo utakuwa na